Mahema ambayo tunatumia wakati wa utafiti. Sisi tuna mahema ya kutosha ambapo tunapokuwa tumepata tuna kazi ya kwenda kufanya kwa maana ya utafiti, tunahakikisha kwamba watu wetu tunawaweka, watu wanakaa kempu. Kwa nini tunaweka watu kempu? Tunaweka watu kempu ili kuweza ku control na kumonitor shughuli ambayo tunatakiwa tuifanye. Na kwa maana hiyo ni kwamba watu wetu wanakuwa wanapata huduma zote muhimu ambazo wanatakiwa kuzipata. Wanalala kwenye mahema haya. Mahema kila mtu analala kwenye hema lake, hakuna kushare. Kila mtu analala kwenye hema lake. Tunayo mahema ya kutosha, tunaofungia umeme kwa sababu tuna generator. Wanapata maji, wanapata chakula, wanapata huduma zote muhimu. Kwa hiyo niwahakikishie wadau wa sekta ya madini popote walipo kwamba GST inavyo vifaa vya kisasa, ina vifaa vyote muhimu, ina wataalamu na iko tayari kuwafanyia kazi wadau katika sekta ya madini hasa katika eneo la utafiti. Mahema yetu ni tuna mahema mapya, tuna magari ya kutosha, tunavyo vifaa vyote vya kijiolojia vya kufanyia utafiti. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wadau wa sekta ya madini waje kwenye taasisi ya utafiti wa madini kwa ajili ya kupatiwa utafiti katika maeneo yao, lakini pia kupata taarifa sahihi za kisayansi za madini. Nitumie fursa hii fupi kuwaambia wadau wa sekta ya madini kwamba taarifa zote kuhusu hali ya madini kwa nchi hii zinapatikana Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini. Kwa hiyo kama unataka kupata taarifa sahihi kuhusu hali ya kimadini ya eneo lako, karibu sana GST.
Tuna hizi fly tenti ambazo ni hizi ni tenti ndogo tu kwa ajili ya kutengenezea pota. Yaani kuna wakati unaenda kufanya shughuli ya ugani uko mbali kwenye main camp, uko mbali mrefu sana kwenye main camp, na ukawa umepata dharura, aidha ukalazimika usirudi nyuma, we kazi yako ni kuendelea mbele, kusonga mbele. Kwa hiyo hizi portable inakusaidia wakati pale pale ulipoishia, unaweza ukaweka camp ya muda kwa ajili aidha ya kusonga mbele au kupata kituo kwa muda. Kwa hiyo hizi nazo ni tunazo kwa ajili ya kazi hizo za ugani.
Hii ni kempu, mnaona mahema. Mara nyingi huwa tuna utaratibu wa kuweka kempu hasa tunapofanya tafiti maeneo ambayo yako pembeni na miji. Na maeneo mengi ya utafiti huwa yako pembeni na miji. Kwa hiyo tunafanya camping na inaturahisishia sisi katika kufanya tafiti. Inatupa wepesi wa kufika wa kuingia kwenye site mapema na kufanya kazi na kumaliza kazi kwa wakati. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye ni mdau wa sekta ya madini ambaye anataka kufanyiwa utafiti kwenye eneo lake, asihofu kwamba labda eneo lake liko pembezoni sana. Hapana, hata kama eneo liko pembezoni kiasi gani, bado GST ina uwezo wa kukufanyia utafiti kwa sababu wana vifaa vya kutosha vya kufanya camping.